Jina kamili naitwa Rose Akinyi Okiya, natoka Western. La muhimu, nashukuru sana kituo cha Mutembei kwa kuweza kusikia kilio changu na kuweza kunifikia mahali nilipo, mahali napoishi, kwa kuweza kunipea that opportunity ili nikaweze kuongea na Wakenya kwa ile hali ninayopitia katika hapa mahali naishi ni kwa nyumbani kwangu. Nina mama mgonjwa, amekuwa mgonjwa for long, kwa miezi 3. Ile nafahamu sana ni miezi 3. Mara ya kwanza aliweza kulazwa katika hospitali ya Coptic kule Western, akaweza kudischargiwa kulingana na bills, sababu ilikuwa ni private, akaweza kudischargiwa. Kisha moja kwa moja akawekwa nyumbani. Nikaweza kumfikia ili kukaa na yeye. Nilikaa naye kwa muda wa mwezi mmoja. Sikuona mabadiliko wala improve yote. Na pia mimi nilikuwa nimeacha familia yangu katika jiji la Nairobi. Ilinilazimisha Wakenya niweze kuondoka na mama yangu mzazi, sababu niliona ni kama familia imemwacha. Sababu wakati nilipokaa nyumbani sikuona hata familia ikisonga karibu kunipa support, hata kuuliza jinsi anavyoendelea. Nilikaa peke yangu tu, mimi na yeye mgonjwa. Basi niliondoka naye nikakuja na hapa Nairobi. Ninapitia changamoto sana Wakenya wenzangu. Napitia hali si ya kawaida. Ningeweza kuomba Wakenya wenzangu msimame nami, sababu sina kazi mimi mwenyewe. Awali nilipoteza kazi, kwa sasa sina kazi na niko na mama mgonjwa. Sina vile naweza msaidia kwa njia ya matibabu, wala sina njia vile naweza msaidia hata kwa madawa. Mimi mwenyewe niko na challenges. Mahali ninapoishi nimeweza kupewa notice ili niweze kuondoka. Nadaiwa kodi ya miezi 4. Nimeweza kupewa notice niweze kuondoka. Mimi mwenyewe kweli kama Rose, sina hata shilingi hata moja yenye naweza beba nayo vitu wala nikitoka nikienda nyumba nyingine. Sina hata kitu naweza uza cha maana ili niweze kupata pesa ya kuniondoa mahali nilipo niende mahali pengine. Cha ajabu niko na mama mgonjwa, nashindwa nitampeleka wapi? Je, nitamweka kwa nani? Na ni mtu siwezi kaa naye kwa rafiki wala kuomba mahali niweze kukaa na yeye. Ni mtu anajisaidia mahali alipo, chochote anafanya mahali alipo, hakuna chochote anaweza fanya, haamki, hatembei, hafanyi chochote. Ningeomba Wakenya wenzangu, hali ninayopitia katika hili jengo nimekaa si hali rahisi, sababu ni mtu pia anapoteza network, ambapo siwezi muacha hata peke yake kwa muda wa masaa hata mawili wala lisali moja. Ni mtu hajielewi. Kwa hivyo sina uwezo wowote. Naomba yote anaweza nipea support upande wa nyumba, mwenye anaweza nipea support kwa matibabu yake, mwenye anaweza nipea support upande wa chakula, juu hata kukula ni shida. Tunalala, tukipata tutakula, tukipata msamaria jirani anaweza tuletea, atatuletea mchele kachakula. But mimi mwenyewe sina uwezo wa kujisaidia kwa sasa, sababu sina kazi na sina chochote mikononi mwangu. Naomba Wakenya, Mkenya ameguzwa, nawaomba tafadhali Wakenya wenzangu, sikieni kilio changu. Napitia wakati mgumu ambapo natamani nijisimamishe katika barabara ili nikaweze gari ikapite, maisha yangu ikaondoke. Lakini Wakenya wenzangu, narudi chini nasema huyu mama yuko mikononi mwangu na niko na watoto. Je, nikimaliza maisha yangu barabarani ni suluhu? Wakenya nawaomba, nisikizeni Wakenya wenzangu, nishikeni mkono kwa wakati mgumu kama huu. Nimepewa notice ya kuondoka. Wakenya wenzangu, nashindwa nitaenda wapi, nitaelekea wapi mimi mwenyewe na watoto na mama mgonjwa. Nawaomba tafadhali, simameni nami mnisaidie kwa hali mgumu napitia.
Mnishikeni mkono. Yoyote atakayeguzwa. Nakuja kwa wanasiasa, naongea na Mheshimiwa Gavana Sakaja. Mheshimiwa, nakuomba, niko katika hali ngumu, niko katika hali siwezi jisaidia mwenyewe. Mheshimiwa, naomba support yako, uweze kunipa support popote utaweza. Mheshimiwa, usimame nami ili uweze kunipa support. Kwa unyenyekevu na kuomba kwa unyenyekevu. Unajua si changu ninachoomba, ni chako Mheshimiwa. Na kuomba tu kwa unyenyekevu na kwa upendo tu na neema ya Mwenyezi Mungu uweze kusimama nami. Nakuja kwa Mheshimiwa Babu Owino na kuomba Mheshimiwa. Naomba msaada wako Mheshimiwa. Sipitii wakati mzuri. Naomba support yako. Naomba mahali popote utaguzwa unipe support. Na kuomba Mheshimiwa Kaguru, gavana mtarajiwa, na kuomba usimame nami. Popote utaguzwa usimame na mimi. Niko katika hali ngumu, napitia changamoto. Nimewachwa na familia na huu mgonjwa. Tangu nilipotoka nyumbani, ni mtu mmoja tu nimewasiliana na yeye akiniuliza ulifika salama, mama anaendeleaje. Kutoka hapo hakuna mtu yoyote ninaye communicate na yeye, ni mimi tu, na mimi sina kazi. Nawaomba Wakenya wenzangu, utakayeguzwa nishike mkono. Nasikia kama napotea. Naona kama maisha yangu iko hatarini, kwa sababu mimi mwenyewe nikiendelea kupitia exhaustion hii hali ninayopitia, Wakenya wenzangu, naona kama mimi naweza tangulia kupoteza maisha yangu, sababu ile hali napitia sio hali rahisi, ni hali ya kutetesha sana. Wakenya wenzangu, nawaomba msimame nami. Waheshimiwa wote, yule atakayeguzwa, naomba unishike mkono. Kisha baada ya mama kutolewa hospitali ya Coptic, moja kwa moja nilimpeleka mji wa Mbagathi. Aliweza kutibiwa na kufanyiwa vipimo zote, ambapo ilibaini la kwamba ako na shida ya heart. Heart yake imefura na imeexpand, ambapo ako katika madawa anafaa kutumia, na hizo madawa mimi mwenyewe sina uwezo. Aliandikiwa madawa hapa ambapo anafaa kuwa anazipata kwa kila mwezi, na hizo madawa nikiconfirm price ilikuwa inakuja 3,900 zote, na ni kwa kila mwezi mmoja. Mimi mwenyewe sina uwezo, na niliambiwa hizo madawa atazimeza maisha yake yote, na nikaambiwa atakuwa na attend clinic Mbagathi every mwisho ya mwezi, ambapo mimi mwenyewe sina uwezo wa kuweza kufanya hayo kwa sababu sina kazi. Hii ndio nini yake ya kuattend nayo clinic every mwisho ya mwezi yenye nitakuwa nampeleka Mbagathi. Mwenyewe sina kazi. Wakenya wenzangu, naomba msaada wenyu, msimame nami kwa matibabu ya mama. Zote ni makaratasi za mji wa Mbagathi, nimezibeba hapa zote, niko nazo hapa zote. Hii ni ile x-ray aliyofanyiwa ya heart ambayo ilibaini ni nini inayomfanya. Wakenya nawaomba msimame na mimi katika hii hali ninayopitia. Siyo hali rahisi, lakini familia imeniwachia kabisa kabisa. Familia imeniachia vile ninavyoona, kweli familia imeniachia huyu mama yangu, lakini mimi nimesema nitakufa na yeye kwa sababu ni mama yangu, siwezi muacha, siwezi muacha. Nimewachiwa peke yangu na mimi sina uwezo. Naomba Wakenya mnipe support, mnishike mkono, yoyote atakayeguzwa, hata kama ni shilingi 5, shilingi 1, Mkenya yoyote atakayeguzwa, nawaomba support yenyu, muweze kunipa support ili nikaweze kupambana na hili janga. Namba ninayotumia Ni 07 27 45 62 77. Hiyo ndio namba mnaweza nipata nayo. Yeyote atakayetaka kujua hali ninayopitia, mali mgonjwa alipo, nimemruhusu anaweza piga kwa hiyo namba, anaweza fika moja kwa moja mpaka mahali nilipo na mgonjwa. Sababu ukweli ni la kwamba niko na mgonjwa ambaye ni mama yangu na niko na hapa kwangu. Yeyote atakayetaka kufika kujua hali, kuelewa zaidi ile sijaweza kueleza katika hii kamera, anaweza fika kunipigia, kuwasiliana nami katika hiyo namba ili akajue mengi zaidi ya hapo. Yangu ni hayo tu. Wakenya wenzangu, muwe na wakati mwema na Mungu awe nanyi. Ni hayo tu.